Usianzishe mahusiano kisa unamwonea mtu huruma, kisa unamwonea msichana huruma, kisa unamwonea kijana huruma. Usianzishe mahusiano kwa njia hiyo hapo, kwa sababu ndoa haiendeshwi kwa huruma. Ndoa haiendeshwi kwa huruma. Ndoa inaendeshwa kwa vitu viwili. Ndoa inaendeshwa kwa upendo na utii. Kwa hiyo endapo kama utaanzisha mahusiano kwa sababu unamwonea huruma huyo kijana, maana yake ndoa yako huko mbele lazima itaenda kukushinda, kwa sababu ndoa haiendeshwi kwa huruma. Huyo mtu akiwa ndani, yeye hatajali huruma hiyo ambayo wewe umeonyesha kwake. Yeye atakachoangalia, anaangalia kila ambacho ameumbiwa, amewekewa na Mungu. Mwanaume ameumbiwa ampende mke wake, lakini mwanamke ameumbiwa atoe heshima, nidhamu. Ndio maana kijana anapoenda kumchumbia binti, binti anaanza kumwangalia kuanzia chini mpaka juu, anaanza kumwangalia kuanzia chini mpaka juu, anaangalia. Je, unafikiri wewe anakuwa anaangalia vitu vya aina gani? Anakuwa anaangalia, je, huyu nitamtii? Je, huyu nitamtambulisha? Akinikoromea ndani nitanyong'onyea na kupomoka chini kuonyesha utii, kuomba msamaha. Kwa anakuwa anaangalia, je, ni type yangu? Kwa anaangalia utii, je, atatii? Kwa hiyo na mwanaume anapoenda kumwangalia msichana anaangalia, je, huyu nitampenda? Nitampenda muda wowote? Nitampenda hata likitokea jambo la aina yoyote? Je, nipo tayari kuyatoa maisha yangu kwa ajili yake? Je, nipo tayari kuyatoa maisha yangu kwa ajili yake? Kwa vitu kadha wa kadha vinakuwa vinaangaliwa. Kwa mwanamke haingii tu kwenye mahusiano na mwanamke, akiingia tu ili mradi, jua huyo pengine ameangalia una kipato, lakini haangalii kama anaweza kukutii, anaangalia tu fedha zako, haangalii kama anaweza kukutii. Ndio maana ndoa za watu wengi zinakuwa zinavunjika leo, kesho, hata kuendelea, zinakuwa zinavunjika kwa sababu hazina mwendelezo. Mfumo wake ambao walioanzisha ni mfumo mbaya, ni mfumo mbaya, ni mfumo mbaya. Kwa lazima uangalie, je, huyu mtu naenda kuwa naye kwenye mahusiano? Kama wewe ni mwanamke unaangalia, je, nitamtii? Je, nitamheshimu? Je, nitampa heshima? Je, nitampa heshima? Je, nitamtii? Je, nipo tayari kumtii huyu mwanaume? Je, nipo tayari kuonyesha heshima? Nitamheshimu? Ndio maana unakuta wanawake wengine hawaonyeshi heshima kwa waume zao, badala yake anakuwa anatoa hata vitu vya ndani, anakuwa anavitoa nje, kwa sababu hana heshima kwake, haoneshi, haoni umuhimu wa kumheshimu huyo mtu wake, huyo mtu ambaye wapo naye. Kwa angalia na wewe mwanaume, hata unapoenda kufanya uchaguzi kwa mwanamke, usiangalie makalio, usiangalie makalio. I said, usipokuwa makini utaoa magodoro. Siku hizi zipo nguo ambazo watu wanavaa ndani zinakuwa zinamuonyesha kama ana umbo kubwa. Kwa kama unaangalia makalio, I say utachelewa sana. Utaingia usiku ukishaenda ukiwa naye humo ndani, natambua kwamba makalio huwa yanaisha. Ukifika mle ndani ukikuta kwamba hana hayo makalio, kumbe ilikuwa ni nguo, kumbe ilikuwa ni nguo, ilikuwa ni tight tu ambayo imeshonewa magodoro ndani. Sasa hapo ndipo hautaonyesha upendo kwake, kwa sababu kile ulichokuwa unatazamia hakipo kwake. Kwa anzisha mahusiano, angalia huyu mtu nitampenda, angalia huyu mtu nitampenda, nitampenda. Hebu alafu uwe na muda wa kumwangalia, uwe na muda wa kumchunguza, uwe na muda wa kutafakari naye, wa kumwangalia. Usianze tu leo alafu unaoa leo leo, unaoa kesho. Hapana, usianzishe mahusiano njia hiyo. Pata nafasi ya kumchunguza, pata nafasi ya kumfahamu vizuri. Lazima uwe unamfahamu, lazima unamfahamu kiundani, kiuzuri, kiundani zaidi, uwe unamfahamu. Ndio maana Yakobo aliambiwa kwamba aende akatafute mke kwa jamaa zake. Isaka alienda kutafuta mke kwa jamaa zake. Kwa nini? Ni watu ambao wanawafahamu vizuri, baba yao anawafahamu vizuri, anawajua vizuri. Wewe unaenda kuanzisha mahusiano kwa mtu ambaye ni nje na kabila lako, ni nje na mkoa wako. Leo leo unaanzisha mahusiano, leo kesho unaoa. Ndugu yangu, lazima utatabika. Lazima umfahamu kiundani, ujue madhaifu yake, ujue changamoto zake, alafu anzisha mahusiano. Huu unazijua changamoto zake, huu unajua udhaifu kwamba huu nitakabiliana nao. Kwa hiyo lazima uwe unaelewa na kufahamu, uwe unafahamu kiundani zaidi na zaidi. Kwa anzisha mahusiano kwa sababu ya lile kusudi la Mungu, kusudi la Mungu. Kama wewe ni mwanaume, ya kwamba utamtii huyo mke wako, na kama wewe ni mwanamke, ya kwamba utamheshimu huyo mume wako. Haleluya, haleluya.